Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Naitwa Das Jona kutoka hapa Didas TV. Yes, na siku ya leo tuko na kipindi kipya ambacho tumeanza kabisa kukifanyia kazi leo kwa niaba ya wewe mfuatiliaji wa Didas TV na mdau. Niko na mwenzangu, ni mtangazaji mwenzangu kutokea hapa Didas TV, na kipindi chetu kinaitwa Mitikasi ya Kijamii. Kwa nini ni mitikasi ya kijamii? Mitikasi ya kijamii ipo kwa ajili ya kukusanya matukio yote ya kijamii ambayo yanakuwa yanatokea kwenye jamii yetu. Nikisema jamii yetu, nadhani nakuwa naeleweka vizuri. Na pia ni kipindi ambacho kitakuwa pia kinakuelimisha, ambacho kinazungumzia mambo mbalimbali kwenye mitikasi ya kijamii. Utajifunza mengi ambayo unapaswa kujifunza, na pia utafahamu mengi ambayo tunakuja kuchambua kutokana na tukio husika ambayo itakuwa inatokea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo asante sana kwa wale ambao unaendelea kutufuatilia kila kukicha na kupoteza muda wako kwa ajili ya kutufuatilia sisi kama Didas TV, na asante sana kwa sapoti hiyo na hongera sana kwa nafasi hiyo ambayo inaendelea kutuzingatia na kutupa. Yes, niko na mwenzangu. Yeah, brother, jitambulishe kwa sababu ndo first time ya kipindi chetu, inatakiwa tujitambulishe mambo kama hayo.
Yeah, asante sana ndugu Didas. Kwa majina naitwa Hamisi Hassan bin Tigo Albojona Tonda M M Msisi Sumaro Kutu Shalala. Napatikana hapa Iowa, lakini leo nimependezwa sana kujiunga na ndugu Didas kwenye Didas TV ambapo tutakwenda kukusanyia matukio ambayo tumeipa jina la mitikasi ya kijamii. Kama mwenzangu alivyokwenda kutangulia kusema, ni maswala ya kijamii. Jamii maana yake ni kuwa unaweza kuwa na familia, alafu unakuwa na wajirani, alafu unakuwa na watu ambao wanakuzunguka. Hiyo ndo maana ya jamii. Jamii ni mkusanyiko wa watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo tunakwenda kukusanya yale matukio ambayo yanatokea kwenye jamii yetu, kwenye wale watu ambao wanatuzunguka, na inaweza ikahusisha nchi na nchi, hapa tulipo, aidha ambapo tumetoka. Maana kule pia tulikuwa na majirani, maana pia kule tulikuwa na watu ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo matukio yanaweza yakaongelea uwepo wetu huku na kule ambako tumetoka. Sasa kwenye siku ya leo, kwenye kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii, ndugu Didas, najua huko hapo Buffalo, New York, Marekani, haujazaliwa hapo, okay?
Yeah.
Au kuzaliwa hapo, umetoka nje ya continent ambako kule kwetu Afrika.
Mm-hmm.
Napenda kufahamu kwanza manufaa, aidha unajisikiaje kwanza kuwa kwenye hii nchi ya ughaibuni, unajisikiaje kuwa huko?
Yes, acha kwanza niwakumbushe watazamaji kwamba kama wanavyotuona pia hatupo sehemu moja kutokana na umbali kwanza.
Yeah.
Watu hawaishi sehemu moja. Tunaelewa waliokuwepo Marekani, state ni nyingi sana na watu wanapatikana sehemu mbalimbali. Hiyo pia ni sababu ya sisi kuonekana kama umoja upande huu mwingine upande huu, kwa manufaa ya wewe mtazamaji, ili kuendelea kujifunza licha ya umbali, lakini inatakiwa tukufikishie ujumbe na ufahamu update mbalimbali zinazoendelea kwenye jamii yetu. Yes, twende kwenye pointi. Umuhimu kama gisi ulivyozungumza, najisikiaje kuwa US, kuja kwenye nchi kama hizi ambazo sikuzaliwa hapa. Kwanza ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu, ni kitu ambacho ni kama bahati, kwa sababu njia ambazo tumekuja au nimekuja sio njia eti labda ni uwezo wangu, hapana. Ni njia ambayo nimesaidiwa kutokana na shida ambazo nilizozipitia kwenye nchi yangu. Yaani ni njia ya ukimbizi. Nikisema ukimbizi nadhani watu wanaelewa vizuri. Kwa hiyo ni njia ambayo sio kila mtu ambaye anapata hiyo nafasi ya kuja, kwa sababu bado watu wanaitafuta nafasi hii.
Yeah.
Tunashuhudia hata nchi zingine watu wanashikwaga huko kwenye maboda, so wengine wanazama kwenye maji kwa ajili ya kuja huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni fahari sana upande wangu, kitu cha kumshukuru Mungu. Yes, labda naweza nikazungumza hivyo kwa ufupi.
Wow, asante sana kwa majibu yako mazuri. Ina maana uwepo wetu huku ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna asilimia ya watu wengi wengi wako nyumbani kule ambako tumetoka, wanatamani hii nafasi ambayo tumeipata ya kuja huku.
Kwa kweli kabisa.
Nashukuru sana kwa majibu yako. Ina maana hii nafasi ambayo tuliipata tuitumie vizuri. Sasa brother, ili hii nafasi yani neema sana.
Ni neema sana.
Sasa ili hii tafsiri ya kusema nafasi ambayo tumeipata tuitumie vizuri. Nini maana ya kuitumia vizuri nafasi ambayo tumeipata? Inabidi watu wafanye nini? Si tumekuja huku kuenjoy maisha, tuishi ambavyo tunataka. Au ni neema ipi ambayo tunaweza kuiongelea hapo, kwa maana kwamba tuko huku kwa neema, sawa. Baada ya kupata hiyo neema, inabidi kuishi, kupumua, kula, kunywa, kulala na kufanya kazi. Au hiyo neema wewe kwa tafsiri yako ni neema ipi ambayo unahisi Mwenyezi Mungu ametubariki nayo? Inabidi hiyo neema tuitumiaje kwa gisi tuko huku?
Yes, kama kipindi na mada ya leo kama nilivyosema, tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa jamii yetu kufika hapa ama kuishi kwenye nchi za ambako sio za asili.
Yeah. Yep.
Yes, upande wangu labda naweza nikazungumza kwamba ni neema kwa sababu ipi? Ukilinganisha maisha ambayo tulikuwa tunayaishi nyumbani, tabu, mahangaiko, misukosuko ya hapa na pale, njaa na kadhalika, kupata nafasi ya kuja huku ni neema, kwa sababu ukiangalia nchi za wenzetu ni nchi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo, ni nchi ambazo hata kisheria labda ukosee wewe tu, lakini sijui serikali ina uonevu, serikali sijui imefanya nini, hivyo waga havipo kabisa yani.
Ndio, ndio. Yep.
Labda ukosee wewe, wewe ndo utahukumiwa na serikali.
Na sheria.
Kwanza ndio maana nasema hiyo ni neema, kutokana ukilinganisha maisha ya nyumbani na maisha ya hapa, huo tofauti ni kitu ambacho ni neema kubwa.
Ndio, ndio.
Sasa kwa nini kufika hapa ni kitu cha kujivunia? Cha kwanza bro, niseme kwamba ukiangalia kama sisi tuliozaliwa kwenye mazingira ya ukimbizini ama ya porini, tofauti, kuna wale wa town na kuna wale wa porini, unasikia?
Ndio. Ndio. Na wale wa porini.
Yeah. Sisi tumezaliwa kwenye mazingira ya porini ya tabu.
Ndio.
Ukifika maeneo kama haya, kwanza unaanza kujitambua, mimi nani? Kwa sababu ukiangalia kwenye historia ya kuzaliwa, Mungu amemuumba mtu, mtu akazaliwa, akampa chochote kile ndani mwake. Lakini ukiangalia maisha tulikuwa tunayaishi nyumbani, auelewe dunia inaenda wapi na inaishia wapi. Huko pale tu kumekucha, muda wa kulala umefika, mmelala, maisha yanaenda yani. Umepata chochote kile, tumbo imejaa basi. Lakini ile kujitambua wewe ni nani. Haoni ukiangalia asilimia kubwa watu wakifika huku, kuna wale ambao wana matalent zinaanza kuonekana sasa.
Ndio. Yep.
Unaona? Talent fulani inaonekana, kuna wasanii, kuna waivi, kuna waivi, kuna waivi.
Ndio.
Kwa hiyo kuja hapa ni muhimu zaidi. Kwanza mtu anajitambua, mimi nani?
Ndio.
Unaona mambo kama hayo, labda nizungumze kwa ufupi sana, labda wewe una cha kuongezea zaidi upande wako.
Ya, asante sana. Ndio, of course nina la kuongezea. Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake, okay? Wewe huo ni mtazamo wako na mi naenda kuongelea mtazamo wangu.
Yeah.
Mimi uwepo wa mimi kuwa huku Marekani aidha huku ughaibuni, kwanza kama ulivyosema ni neema, of course. Kuna watu wengi wako kule wako na struggle, hawana hata viatu vya kuvaa, lakini Mungu anawaona. Lakini katika wale watu wote Mungu aliona, "Ah, acha kwanza nianzane na hawa, acha hawa wapate hiyo opportunity ya kwenda huko ughaibuni ambako ndo nilianzisha." Juu mnahisi Mungu alianzisha maendeleo huku, hiyo hatuwezi tukaipiga na inatokana na mtazamo.
Okay. Yeah.
Sasa uwepo wetu huko Marekani aweza huko ughaibuni, kwa upande wangu mimi nilikuja kugundua Mwenyezi Mungu alituleta huku kwa wale wa vipaji, kama hiyo pointi ambayo uliongelea, kwa wale wa vipaji huku kuna access ya vitu vingi, kuna nafasi ya kipaji chako kuonekana na kikakunufaisha.
Ndio, ndio.
Kama wewe ni mchezaji mpira, viwanja viko kule. Tulikuwa tunacheza na maeboebo, okay, mpira hatuna viatu, lakini huku tumekuwa na viatu
Viatu, kupata viatu tu ni shida sana.
ni shida eh. Hata makaptula hizi za kuchezea mpira ilikuwa ni shida, tulikuwa tunacheza hata na mauniform kutokana na nini? Na ukosefu wa hivyo vifaa vya mpira. Lakini huku vifaa vya mpira vipo. Kama we ni mwigizaji, makamera yako yani olela yako ni yani everywhere, okay. Kama uko mcheza tenesi, yani Hii nchi aidha hizi nchi za huku ughaibuni zina kila access ya kusapoti kipaji chako.
Yeah.
Kitu cha pili, ujio wetu huko aidha kenye Mwenyezi Mungu alituleta huku tuje tukifanye ni kuja kujiendeleza kielimu. Unajua bwana, kuna watu ambao wamejaliwa kuwa na akili za kuelimi, za elimu, kujiendeleza kielimu. Yoyote ambaye ana ule maono ya kielimu, hizi nchi zinampa mtu fursa ya kujiendeleza kielimu. Kama wewe ulikuwa unapenda kuwe lawyer, kama ulikuwa unapenda uwe mwalimu, ukuwe professor, ukuwe nani sasa kiprofessional, ukuwe mtangazaji, hizi nchi zinakupa hiyo access ya kusoma na kuachieve your dream. Cha tatu ambacho Mwenyezi Mungu alituleta ni kuangalia jinsi gani haya manufaa yote ambayo tutayapata huku, jinsi gani tunaweza tukasaidia kule wapi ambako tumetoka.
Okay.
Hiyo ndo naonaga mia uwepo wetu huku ni kuangalia jinsi gani kweli ukishasoma, what is next? Inabidi sasa elimu yako uirudishe kule ambako umetoka. Kweli umefanikiwa kugundua kipaji chako na mpaka sasa hivi kinakulipa. Wale walio kule watanufaika vipi na hicho kipaji chako? Ndio maana tunaweza tukaona mifano ya watu kutoka Afrika ambao ni wachezaji wakubwa. Mchezaji mkubwa kama Sadio Mane amepata nafasi ya kucheza kwenye Premier League. Unaona mambo ambayo anafanya kule kwao, amepata pesa, kipaji chake kinamlipa, anajenga mashule, mahospitalini, I mean, anajenga na mahospitali, mashule na hata viwanja vya kucheza mpira.
Okay.
Unaona
Yeah.
hilo lengo la Mwenyezi Mungu kuleta hapo, yaani kuwasaidia ndugu zetu kwa njia moja ama nyingine. Kwa maana nini? Kuwasaidia kwenye na wewe jinsi sisi hizi nchi ambazo zimetusaidia kugundua vipaji vyetu, na sisi tutengeneze mazingira ya wale ndugu zetu ambao tumewacha kule wapate kugundua vipaji vyao. Ndio hiyo, kama wana mahitaji ya kutengenezewa viwanja, wana mahitaji ya mpira, wana mahitaji ya kompyuta, kwa nafasi yako wewe ambao umeshatangulia huku, una hiyo access ya kuwasaidia. Kwa wafanyabiashara na wajasiriamali, unajua huku kiukweli tunafanya kazi hizi za kawaida, yaani hizi za kawaida tu ambao unafanya kazi za mikono, hazitumii akili nyingi, ni kama ni kukata nyama, kama ni kufanya kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapata pesa. Sasa zile pesa ukishazipata unazipeleka wapi? Of course kila mtu ana mahitaji yake binafsi. Unaweza ukanunua nguo, ukanunua chakula, ukafanya nini. Ile hela yako ya ziada huwa unaipeleka wapi ukipata? Mwenyezi Mungu kikweli alituoneshaga kuwa asilimia ya pesa zetu tuanze kujikaza kuangalia jinsi gani tunaweza tukanufaisha wenzetu, aweza kuwasaidia na tutawasaidiaje kule wenzetu. Inasemekana kama nchi zetu za kule Afrika kuna baa la njaa. Njaa ni nini bosi?
Okay.
Ni ukosefu wa chakula.
Wa chakula ndio.
Chakula kinatoka wapi? Yeah, chakula kinatoka wapi? Shambani. Kwenye shamba ndo wapi?
Shambani, yeah.
Kwenye mapori. Na chakula ni nini? Ile mazao, njegere, bitunza, of course vitunza vinatokana na farine, viazi.
Maharage, viazi, nini na kadhalika.
Sasa kule kwetu tumejaliwa kuwa na eneo kubwa, udongo mkubwa wenye rutuba, lakini hatuna wazalishaji wa chakula kutokana na nini? Mazingira ya kule ni magumu kupata vile vitendea kazi kama matraktere, majembe na zaidi sana matraktere ambao ni kilimo cha kisasa. Sasa sisi ambao tumefanikiwa kuwa huku tunaweza tukaisaidiaje jamii yetu kule ambayo inaendelea kuteseka na njaa? Eske ni jukumu letu pia kuwasaidia wale au wapambane na hali yao? Kila mtu atajua ile wanasemaga eti wake amanye, kila mtu I mean, mbuzi atakula I mean, wake amanye na utapambana na hali yako huko na mimi nitapambana na hali yangu,
Yeah, mbuzi unakula urefu wa kambako.
Urefu wa kamba yake. Sasa ndugu Didas, swali kwenye haya maelezo ambayo nimetoa na mtazamo wangu, je, unahisi uwepo wetu huku tuna kila haja ya kusaidia jamii yetu iliyobakia kule, au watapambana na hali yao na sisi tupambane na hali yetu huku?
Yeah. Yes, kuhusiana na uwepo wetu huku, yes, kila haja ya kusaidia waliopo nyumbani ni inahitajika zaidi kwa sababu
Ndio, ndio. Ya sasa hapo ndio.
ulikuwa unasema?
Ni kwa sema ni jukumu letu, yani tunalazimika kufanya mambo kule ya kuwasaidia, au ni kujisikia kwa mtu?
Okay.
Nadhani ni wito wa Mungu kutuleta huku ili tuende tusaidie nyumbani au aje. Nilikuwa napenda nipate mtazamo wako pia kwenye hilo.
Mtaza kwa okay.
Kuhusiana na mtazamo wangu naweza nikasema ndio, ni jukumu letu kusaidia. Mimi naweza nikatumia si kusaidia lazima mtu.
Okay.
Okay, unaweza ukafanya chochote kile nyumbani kupitia vitu, labda umejenga manyumba, umewekeza labda mabusiness mbalimbali, unaona, umelimisha hivyo shamba, ukipiga zako hekta na mahekta za mashamba, sawa, ile chakula inayopatikana mule, japokuwa labda utauza, lakini inasaidia kutoa njaa kwenye yale maeneo.
Ndio. Okay.
Unaona, kwa sababu gani?
Ndio, ndio.
Kuna asilimia kubwa ya watu kutokana na umaskini hawana uwezo wa kufanya hicho kitu, hawana uwezo wa kuingiza pesa kwenye shamba, unaona.
Naam.
Lakini kwa sababu wewe umepata neema ya kuja huku, pesa zinapatikana, fanya hiyo kazi pale nyumbani, pale ile maeneo ambayo unaona hapa nikifanya zangu mambo ya shamba, au nikilimisha shamba napiga hela, ile chakula ile itapunguza njaa hapa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ni inatulazimisha ama inatulazimika kufanya hayo yote majukumu nyumbani.
Ndio.
Inatulazimika, si lazima umsaidie mtu kuwekeza, inatulazimika tuwekeze nyumbani. Ila ukisema ni lazima mpaka umtumie mjomba wako, sijui mjomba nini, hiyo sio lazima. Unaona, lakini nakulazimisha wewe wekeza, fanya chochote kile pale home kwa ajili ya faida ya watu wengi, na itakuingizia na wewe pesa zaidi.
Ndio.
Unaona?
Ndio. Sasa kwa utafiti wako haraka haraka na muda ambao umeshafanya hapa Marekani, unahisi tumefanikiwa kwa asilimia ngapi kuanzia vijana na watu wazima kuanza kuwekeza kwa maana ya kuisaidia jamii yetu ambayo imebakia kule, kuwatengenezea ajira, kuwaongezea huo mfumo wa production za chakula? Kwa utafiti wako haraka haraka, labda umeishafanya utafiti, tumefanikiwa kwa asilimia, je, tunafanya hivyo vitu au hatufanyi au tunafanya kwa uhafifu, tunabidi tuongeze juhudi?
Yeah. Yes,
Kwa utafiti wako haraka haraka.
kama utafiti bado safari ni ndefu sana, bado tuna mlima mrefu wa kupanda.
Ndio,
Kwa sababu gani? Naongelea jamii, sawa? Au tukiangalia pale Kongo zaidi, tuangalie Kongo zaidi, alafu zaidi asilimia kubwa walioko US ni Wabembe, labda tuseme hivyo, ama watu wa zone ya Fizi, mna Wafulero, mna wa baadhi ya Wamushi na nini, wapo Marekani wengi tu, lakini ukiangalia ile zone ya Fizi kwa jicho la tatu, bado mlima ni mrefu sana wa kupanda, kwa maana kwamba vitu vinafanyika ila sio kwa ukubwa.
ndio, Hafiz. Ndio, ndio,
Vitu vinafanyika, yani ni ile inafanyika kwa mtu mmoja. Kwa maana kwamba kwa nini niseme hivyo kwa mtu mmoja?
ndio,
Kwa mtu mmoja, kuna mtu labda alisapoti familia yake, unaona, amesapoti familia, kaka, maza, au akaacha wadogo zake pale, anawasapoti maybe kuwajengea nyumba au kuwalimishia shamba, unaona.
ndio,
Kwa hiyo si ile ya maendeleo ambayo mimi kama mtazamo wangu naongelea ama naangalia zaidi. Inatakiwa tuweke nguvu kama ni kujenga labda mfano pointi yangu labda tujenge nyumba, weka hata hoteli tatu pale, kwa sababu watu wana uwezo huo hapa Marekani watu wanao. Weka hoteli tatu pale, zile hoteli tatu zitasaidia kupunguza zile foleni za watu kukosa pa kulala. Unaona, kuna nchi za wenzetu, kuna kipindi cha majanga, kuna kama Morocco kulitokeaga kimbunga hivi.
ndio,
Cristiano Ronaldo kupitia hoteli yake alisaidiaga watu kuhamia kwanza mule. Unaona, hizo ni faida ambazo inatakiwa na wewe kwenu kwa vitu kama hivyo.
Kujihifadhi ya.
Unaona ndugu yangu, sasa tunafanya bado tuna safari ndefu, na inatakiwa watu walichukulie kama ni inatulazimu kufanya hivyo, ndo watu watafanya kwa ukubwa.
Ndio,
Yes, naweza nikaongelea pointi ya kuongezea hapo ya labda watu wanauoga ama washaga wae kujaribu, ametuma hela Afrika kaka yake akampiga, kwa mjomba wake akapigwa.
Yep.
Uaminifu sio dunia yote, uaminifu ni mchache sana. Lakini sasa watu wajifunze mfumo mwingine ambao labda watakuwa wanadili na shirika, kwa sababu kitu tukisema tujenge hoteli ni kitu kikubwa bro, pesa ndefu zinaenda pale.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo twende mfumo wa mashirika.
Yeah.
Kuna ONG kule wanaita hivyo mkifaransa, zaidi sana Kongo kuna ma ONG pale. Sidhani kama ONG ambayo inajisajili kwa serikali inaweza ikakupiga hela. Unaona, akiwa watu binafsi wanakupiga hela, nimekula vya ndugu yangu, utafanya nini? Huo ndo mtazamo wangu kuhusiana na mada ya husika ya leo. Nadhani hii mada itafunza watu wengi sana, kwa wale wenye kuzingatia mambo na kufuatilia.
Naam. Barabara, ndugu mpenzi mtazamaji wa Didas TV, na nadhani unaendelea kuelimika, na kama ulikuwa ushajua unajiongezea kitu fulani. Sasa hapo nadhani hii pointi ya mwisho naenda kwenda kuigusia, watu wengi wanaogopa sana, wengine kweli, na mpaka watu wanaongea eti ile nchi, kama mfano nchi yetu ya Kongo inaoza, yani hata ufanye nini hautapeleka wapi, hautapeleka sehemu. Mitazamo kama hiyo ya kusema ile nchi inaoza, watu ambao wako mule au ndugu zetu, kama jinsi ulivyosema, unaweza ukamwamini mtu kama ni mjomba, kama ni shangazi, kama ni mdogo, unapigwa na kitu kizito, alafu unakata tamaa kabisa. Sasa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikuleta kweli, utakuwa unakitendea haki au utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu kwa kusema eti Mwenyezi Mungu alikuleta uwanufaishe wenzako kwa kitu ambacho nimekupa. Kuna mfano wa kibiblia uliwahi kusema kuna mtu aliwahi kusafiri mahali akaacha jamii yake inateseka na swala la maji. Okay? Inateseka na swala la maji. Sasa yeye ikaonekana, bwana wewe tunakupeleka sehemu fulani uende ukasome ili uje ushughulike na hili swala la baa la maji, hii shida ya maji utunufaishe. Sasa jamaa kule kwenye aliendaga akasahau kama alitumwa na jamii ili aende kuwasaidia kule.
Yeah.
Akasoma, akapata elimu bora, akapata kazi bora, akaoa, akasahau kama alikuwa anatumwa na jamii yake. Unajua kilichomkutaga huyo jamaa brother? Kilichobaki hapo ni historia. Ina maana kwamba brother, na sisi pia tusipotumia hii nafasi angalau kufanya kitu cha kijamii kule kwetu, huku tunaweza tukajikuta tukiteseka sana. Ndio maana unakuta mtu ananunua gari, baada ya muda inaharibika, gari sijui inakuwa ni mvomvo, gari inakuwa hivi, nafukuzwa kwenye makazini. Unakuta sababu mojawapo ni hiyo ya kutokutimiza malengo ya Mwenyezi Mungu aliyotuletea huku. Sasa pointi ni kwamba ndugu zangu watazamaji wa Didas TV, uwepo wetu huku sio wa kibahati mbaya, hapana. Tuangalie jinsi gani tunaweza ikaisaidia nchi zetu za Kiafrika. Uwe unatoka Tanzania, uwe unatoka Kongo, uwe unatoka Uganda, vyovyote vile inavyosemekana nchi zetu zina mapungufu ya kiuongozi, mapungufu ya mindset za watu. Umo umo Mwenyezi Mungu ameshaamua, na ndio nchi yako, hautabadilisha kitu.
Na ndo nchi yako hiyo.
Mwenyezi Mungu alishaamua wewe ulizaliwa sehemu fulani na wewe utakuwa ni mtu wa hapo. Mungu amesha saini basi.
Yeah.
Sasa wewe mwenye uko na akili na busara ya kusema wale ni wa mindset zao ziko chini, utafanyaje sasa ili mindset zao zikuwe za kisasa, wajue umuhimu wa sisi kupeleka miradi yetu kule ili wafa juu ile miradi kiukweli ambayo tunapeleka kule sio kwa ajili yetu tu moja kwa moja, hapana. Wale ndo wanufaika wa kwanza wa vitu ambavyo tuko tunapeleka kule. Sasa wale wengine wenye wako kule wale inabidi ni swala wajifunze, wakipewa miradi ya watu wasianzi kujinufaisha wao kwanza, waangalie jinsi gani, waangalie jamii. Unaona, kiukweli mimi nishawahi kukutana na hizo comment nyingi, watu washafanya maproje zinaishia njiani. Shida nini? Nimepigwa. Sasa kama umepigwa wewe, mchimba kaburi achoki.
Upigaji ni mwingi sana.
Upigaji je, tunapigwa sana.
Yeah.
Mwingine mpaka analia anasema ile nchi aiza ndugu zangu haya boy manyaola inisambana maana maisha niko na nyumba. Oh sorry, nimebadilisha lugha. Ya acha tu niendelee na maisha yangu huku.
Naona wale watu hawajui umuhimu wa kuaminiwa, umuhimu wa kitu ambacho tuko tunakifanya kule. Ya, ndo kwa hayo machache ndugu yangu Didas TV, napenda kukumbusha watu wenye wako huku na wenye wako kule. Wenye wako kule wajikaze sana kwa waaminifu. Hii miradi ambayo tuko tunapeleka kule ni wito wa Mwenyezi Mungu kwetu, tukamilishe, tupeleke maendeleo kwetu. Sasa tukipeleka maendeleo kwetu, tena nyie wenyeji mnakuwa mnatuingiza kwenye changamoto, mpaka ndo maana watu huko wako na mastress nini, watu wanakunywa pombe kila siku kwa sababu anaambia watu wekeze, oh, tuwekeze wapi na wakati nishafanya nikatapeliwa. Mtajijua mwewe wenye mko na hiyo maono ya kuwekeza, wekezeni, mimi siwezi nikawekeza. Kwa hiyo najikuta tena ukatishwaji wa tamaa upo tena kule. Kwa hiyo kule nako kule nyumbani kule kuna kila haja ya kujirekebisha kwenye swala la unapopewa mradi wako.
Okay.
Ya, labda una la kuongea ndugu Didas, tuendelee na hii mada ambayo itaendelea kusaidia jamii yetu na kujua potential ambazo ziko ndani yetu na uwezo wenye Mungu ametupashia ili tuende kusaidia ndugu zetu kule nyumbani.
Yes, cha kuongezea zaidi sana hapo, nadhani wewe umeongea kila kitu, uishaweka kila kitu wazi. Kikubwa ni watu waangalie, yani watu wametoka wapi na wafanye nini. Alafu kama ulivyotoa ushauri pia hapo kwa wale ndugu zetu waliobaki kwamba kutambua umuhimu wa wale watu wanaokuwa na hata ile nia ya kufanya chochote kule, hata kama anakufanyia wewe, anamfanyia mtu mwingine, ile ni nia kubwa kwa sababu ya maendeleo ya kule.
Ndio.
Sasa mumepewa neema ya kuja huku, mumepata bahati ya kuja huku, lakini mnashindwa kujali, mnashindwa kujali nini? Mnashindwa kujali kile kitu ambacho hata mtu anaweka nia yake, fanya hivi au simamia hichi kitu, unataka basi acha na mimi nipate kwenye hii njia. Unashindwa kuelewa kwamba nikisimamisha hichi kitu kitanipa faida mimi na kitampa hata faida mtoto wangu hapo baadaye, kwa sababu tumeumbiwa kwamba tunaishi na kufa. Sasa uliowaacha umewachia kitu gani? Watafaidika nini kupitia wewe?
Ndio,
Sasa hivyo vyote ni vitu ambavyo vinahitaji watu waangalie kwa jicho la tatu, wawe makini, watu wabadilike ili maendeleo ya nyumbani yaonekane, ili ile faida, ule umuhimu wa jamii yetu kuwa Marekani, kuwa Canada, kuwa UK, kuwa Norway na wapi uonekane pale nyumbani. Na nadhani hiyo ndo mada kubwa ya siku ya leo kuhusiana na kipindi chetu kipya kabisa ambacho kitakuwa kinapeperuka hapa Didas TV, mitikasi ya jamii yetu, ambacho tutakuwa tunaongelea mambo kama haya na mambo mengine yale ambayo yatakuwa yanatokea kama matukio mbalimbali.
ndio, ndio.
Sidhani labda una cha kuongezea zaidi ili tufike mwisho wa kipindi.
Ya, la kuongezea ni kukumbusha tu kwa maono yangu, aidha mtazamo wangu wetu, kujiongezea elimu, kugundua vipaji vyetu na kuvitumia ipasavyo na kufanya kazi kwa kwenda kuendeleza nchi zetu ambazo za asili tumetoka, ili na sisi tuje tukumbukwe na watu honored, yani tutambulike kama tuliwahi kuisaidia. Unajua, ukisaidia jamii yako unakuwa na amani ya moyo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu tuzingatie hilo, hatujaja hapa kushangaa mabarabara, tujakuja hapa kushangaa manyumba. Yani ni kama watumwa, tumetumwa na Mwenyezi Mungu tuangalie jinsi gani tunaweza tukajinufaisha sie na kuwanufaisha ndugu zetu ambao tumewacha kule na nchi yetu kwa ujumla.
Yes, watazamaji wa Didas TV, asante sana kwa muda wako ambao unaendelea kutufuatilia, na kama nilivyosema, hii ni kipindi ambacho kinaitwa Mitikasi ya Kijamii, ambacho kitakuwa kinakupa update mbalimbali za kijamii, elimu, matukio na mambo kadha wa kadha. Nilikuwa na mwenzangu hapo Hamisi Hassan Tigo ambaye anafunguka, alizungumza mambo mengi kwa faida yako na mambo mengi ya wewe kujifunza kutokana na nini kifanyike, ipi faida wewe kuishi Marekani, wewe kama mtu ambaye umetokea Afrika ama wewe mwana diaspora Mambo kama hayo. Yes, ndugu yangu, chochote kile cha kufunga kabisa.
Nawashukuru ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Didas TV, waendelee kufuatilia Didas TV ambayo kituo ambacho kitakwenda kuwanufaisha kwenye kutoa mada tofauti tofauti na vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo waikamate na mikono miwili na waendelee kuisupport Didas TV.